Utueleze kwa nini tuko hapa leo.
Ni kwa sababu ya kupunguza msongamano na kwa hiyo kuleta na kuongeza uchumi wa nchi. Tulikuwa tunatumia masaa mawili matatu kwenye eneo hili. Ukifika hapa lazima utumie masaa mawili matatu ili uingie mjini au utoke mjini, na au uende chuo kikuu au uende bandarini. Sasa hii serikali ikaja kaona hapa ndipo mahali ambapo tunajichelewesha zaidi, kaamua kujenga hii kitu inaitwa interchange. Interchange maana yake mmeiona nyinyi, ni gorofa juu ya gorofa. Kwa hiyo una fly over kila upande. Kwa hiyo una fly over kwenda mjini, una fly over kwenda upande mwingine, na unapita chini kwenda sehemu nyingine. Na hii imetusaidia kupunguza huo msongamano. Kama mnavyojua hapa yanapita magari 68,872 kwa siku. Na ikiwa hivyo ukumbuke kwamba sasa usafiri utakuwa kama umesimama hapo njiani. Kwa hiyo serikali ilikuja na solution hii ili kuhakikisha kwamba hapa hapawe ni bottleneck ya kufanya na kuleta uchumi katika nchi. Kwa hiyo leo tuko hapa kufanya nini? Kazi hii imekaribia mwisho, na itakapofika mwezi ujao, tuseme mwezi wa 11, hii kitu itakuwa imekamilika. Magari yanapita juu, yanapita katikati, yanapita chini. Sasa tumeamua tupitishe, kwa sababu huku juu kumeisha kote, na tupitishe magari yanayokatisha kwenda kutoka Mwenge kwenda Buguruni au kutoka Buguruni kwenda Mwenge, yapite juu ili kusudi yapunguze. Na mnajua hivi sasa kwamba kutoka Ubungo kwenda mjini magari yanapita juu. Kwa hiyo ili tupunguze magari yanayopita chini, tuweze kufanya kazi vizuri, tuweze kufanya kazi sawasawa na haraka, magari kadhaa yapungue yapite juu. Kwa hiyo magari yanayotoka huko hayatakanyaga chini, yataenda moja kwa moja Buguruni, na yanayotoka Buguruni kwenda upande huu yanapita juu, ile leni ya juu kabisa, ili kusudi sasa pale chini papungue magari yawe machache, tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Na lakini tena nimekuja hapa kujihakikishia mimi mwenyewe kwamba je, hili linalopita juu kabisa liko vizuri. Kwa hiyo nitaongoza mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba tunapita juu na huwezi kuanguka ukipita juu. Wale wenye kizunguzungu tafadhali sana fumbeni macho, lakini mtapita juu. Wananchi, ninaomba hasa hasa madereva kuendesha vizuri, kwa sababu hapo ukipita juu utataka kwenda kwa spidi kama umeruka na ndege. Ukidondoka huku juu ni mita 15. Ukidondoka kwenda chini, kwanza unaanza kufa njiani, alafu na hiyo gari ulikuwa nayo itakuwa haipo tena. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa makini, uende kwa spidi inayotakiwa ili ufike salama.
Uhai wa hili daraja ni muda gani?
Uhai wa hili daraja tunasema kama litakuwa subject kwa mambo ya namna hii haya haya ni zaidi ya miaka 120.
Na magari ambayo yanatakiwa kupita yani yawe ni tani ngapi mwisho?
Gari linaloweza kupita hapa bila kutikisika ni tani 180 kwa muda mmoja.
Saving ya muda ambao utakuwepo kwa sasa hivi itakuwa ni dakika ngapi?
Kwa sasa hivi kupita juu na kupita katikati
Dakika ngapi?
ni zero. Lakini kupita chini, kwa sababu tutaweka taa za kuongoza magari, umechelewa sana ni dakika 3.
Kuna uhusiano gani kati ya daraja hili na lile la Mfugale kwa wale wanaotumia hii njia?
Sasa nikwambie historia. Wakati fulani nilikuwa nasafiri kwenda Japani na Mjapani mmoja, tukachelewa ndege. Wakati huo tunasema sisi hapa ni muhimu, Japani yule akasema hapana, kule Tazara muhimu zaidi. Kwa hiyo ikatafutwa hela tukajenga haraka lile la Tazara ili kuhakikisha kwamba hata wale wanaosafiri nje ya nchi nao hawakwami, hawachelewi. Lakini baadaye tukasema na hapa lazima tuende. Kwa hiyo tulianza kule kwa sababu hiyo hiyo, magari yakitoka hapa yatakapo fly hapa kwenda bandarini lazima yakatishe Tazara pale Mfugale FLYOVER. Sasa kama tungekuwa tujajenga ile daraja, ungefika pale tukaanza foleni tena ukisubiria magari yanayoenda airport. Lakini sasa magari yaenda airport tumeyanyanyua, yanapita juu, ya mengine yanapita through. Ndio maana hasa hasa ya kupunguza hizo foleni.
Na tumeshuhudia kuna barabara za mabasi yanayokwenda haraka.
Ndio.
Hatima yake mwisho kule tunaona yameishia hapo ambapo sehemu inaishia daraja. Labda taratibu zikoje?
Gharama mabasi ya kwenda haraka Hapa tulipo yatakuja kwenye awamu ya 5. Yaani Sam Nujoma itajengewa na yatatoka sasa kule Tazara moja kwa moja mpaka huku mpaka Mwenge. Halafu kutoka hapa mpaka Mwenge iko awamu ya 4 inayokuja ambayo yenyewe inajumuisha kutoka Gongo la Mboto unapita Bibi Titi Mohamed mpaka unafika Mwenge mpaka Tegeta. Halafu na hii ndio itakuwa inajumuisha. Kwa hiyo wanaopita hapa watatumia hii ya flyover ya mabasi yanayo kazi, wakakutana na haya kwenda Mwenge kwenda Tegeta, hatimaye huko mwisho itakuwa hadi Bagamoyo.
Umezungumzia kwamba kuna swala ambalo linaweza kusababisha magari kupata ajali kwa ajili ya mwendeshaji wa speed, lakini katika ufunguzi huu au tutarajie signboard za namna gani kwamba kwenye daraja hili speed ni fulani na utakapovuka nenda speed fulani? Maana kule mwanzo na mwisho pengine huwezi kuona vibao vya speed kwa hivi sasa. Pengine tujue yale ambayo umeandaa huku mbele.
Spidi ya magari ya Dar es Salaam ukiendesha hapa ni mjini. Kwa hiyo usije ukapita spidi 70. Ukipita spidi 70 utaua wenzako. Ukiangalia magari ya mwendokasi yote spidi mwisho 50. Kwa hiyo spidi 70 itakuruhusu. Tuangalie kidogo hapa pana mwinuko. Kuna magari yale ambayo yanatokota, maana yake yanashindwa kupanda hata ile gari flyover. Yanashindwa kupanda, yanazuia, yanatofolea, yameshindwa kupanda juu. Kwa hiyo magari mabovu tafadhali, hapa nimesema ni mita 14.7 kupanda juu kabisa. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa na gari yako unajua iko vizuri ndio uende nayo, vinginevyo utaleta foleni. Maana ya kujenga hii daraja itakuwa ipo tena.